Visa vya utovu wa usalama vimekithiri mjini Eldoret licha ya kuwa kuna amri ya kutoka nje nyakati za usiku. Wakazi sasa wanaishi kwa hofu kubwa kwa sababu ya wizi mjini humo. John Wanyama ana kina cha taarifa hiyo.
Duka hili liko katikati mwa mji wa Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu. Hata hivyo, mmiliki wa duka hili anasema kuwa wezi walivunja usiku wa manane na kuiba simu zenye thamani ya takriban shilingi milioni 2.5.
Asubuhi ya leo tumefika tukapata kwamba wamevunja, wameiba kila kitu, masimu. Hii ni duka tunauza masimu, wameiba masimu. Naona kwamba walitoboa juu, wakakata mabati, wakashuka ndani. So tumepata kwamba wameiba, na sisi ni watu tunafunga around 6 kwa sababu ya kafyu, ndio tumanage kukua tumefika kwa nyumba.
Tumeibiwa mali, this is the second time, na tumeshangaa sana kwa nini wezi wana manage kuingia kwa hizi duka zetu, na ni wakati wa kafyu, na tunasema kukiwa na kafyu serikali ama mapolisi wanachunga area. So we are very shocked na tunasikia tukiwa down sana.
Kinachowashangaza wengi ni kuwa hakuna anayeruhusiwa kutembea nyakati za usiku, lakini iweje wezi wana uhuru wa kutembea na kuiba bila amri hiyo kuwapiga mshipa?
Sasa hata tunashangaa, tulikuwa tunaona kama town security inaendelea kudhoofika hivi, tunashangaa what about huko kwa estate.
So tumepata wameiba, tunashindwa, kwani kuna issue na wakati wengine wametoka na wengine pengine wanabaki wakituangamiza.
Kwingineko, katika mtaa wa Kimumu viungani mwa mji wa Eldoret, akina mama hawa walinaswa na kamera za CCTV wakiiba mchana peupe na kuficha bidhaa hizo katika sehemu za siri.
Tunahimiza wamama mahali popote wako, kama mtu anakosa chakula, kama customers wetu wa hapa, hakuna mtu atalala njaa.
Wakaweka hiyo chakula kwa sehemu ya siri, ambapo hiyo sehemu si mahali pa kuwekwa chakula.
Wakazi wengi walishangazwa ni vipi kina mama hawa wana ujasiri wa kuiba mchana wa jua bila kuogopa kuonekana kwenye kamera hizi.
Weza kushangaa because kama mahali mmeweza kuona hapa ni mahali penye mtu hata uwezi kufikiria mtu anaweza kuipia njia kama hiyo, na hata kwa hii wakati wote tangu nianze sijawahi ona mtu akiniipia kwa hiyo njia.
Na ama waweze kuuliza msaada kama wameshindwa kabisa kuliko kuiba.
Ikuwe funzo kwa mama wengine ya kwamba wasirudie makosa kama hiyo, kwa sababu njia moja wanaibisha wamama wenzao.
Chifu wa Kimumu Elisha Cheruiyot ameahidi kuchukua hatua zifaazo kuwanasa washukiwa na kuwashtaki. Wakazi wanataka usalama kudumishwa hasa katika mji huu wa Eldoret, kaunti hii ya Uasin Gishu, hususan nyakati za usiku pale ambapo sheria ya kutotoka nje inatumika. John Wanyama, runinga ya Citizen, kaunti ya Uasin Gishu.